Kalunde, kilichotokea swenye kimetuchanganya kweli. Yaani si hatuelewi ilikuwaje kwaje hadi siku tukaingiwa na akili isiyoeleweka tukaamua kukubaka. Hapa nikikaa nikifikiria na shangaa, sisi akili tulitoa wapi? Mlinibaka? Mbona mimi sikumbuki kitu Pangala? Itakuwa nachezewa akili yangu na natumwa kufanya vitu kimakosa, kwa maana huwa nageukaga na kuwa nyoka. Jamani, hiki nini kinanitokea? Kalunde, ina maana we ukumbuki kuwa sisi tulikubakaga? Hapana, sikumbuki lolote kuhusu hilo. Sasa naanza kuelewa. Inawezekana yule bibi anatuchezea mchezo ili sisi tuangamie hapa kwenye hili pango. Baba, wewe kweli au naota?
Watoto wangu, mimi baba yenu. Tusikilizane wanafunzi wangu. Nimewapigia wimbo wa shuleni hapo kuwapo makini. Kumbuke kama tuko darasani ila tuko kwenye umakini mwingine wa dunia isiyoeleweka. Nyinyi mliletwa hapa na nguvu za shetani. Kila mnachokiona kwenye maisha yenu kilichotokea kilikuwa magilini. Yule bibi aliyekuwa anamshauri huyu mtoto amewafanyia nyinyi mazingira ili mliwe chakula na mkuu wa mazimwi aliyekuwa anaishi huku chini ya bahari.
Nini kinaendelea?
Mkuu, ni mazimwi yanapigana vita, yanauana, yamesikia kuna nyama ziko pangoni, nyama za watoto 6. Hivyo ndo yanagombania kwenda huko kwenye pango.
Wewe mwanamke, mbona mbea sana wewe? Hivi swala la kuwa na nyama ndani ya pango tulikuwa tunalijua mimi na wewe. Hawa mazimu wamejuaje? Na kuuliza wamejuaje?
Mkuu, utaniumiza bure. Mimi wala sikutoa hii siri, nilikuwa nasubiri wakati ufike. Imetokea tokea tu ndo mambo yamekuwa hivyo mkuu wangu.
Sasa mwanangu Pangala, nimekufanyia special, mimi na wewe tunayayuka. Hawa wenzako nimewageuza njiwa, mizimu ikija haitoelewa kama binadamu. Mimi na wewe tunayayuka, hii inakuwa special kidogo, mizimu haitotuona kabisa na tunakuwa na tahadhari makini. We asikwambie mtoto anauma, kipaumbele muhimu. Haya mwanangu, jiandae sasa tuyayuke, nishawatoa ugonjwa mliokuwa mmelogolezwa na mazimu.
Mama. Ndiyo Kalunde mwanangu. Ni nini?
Pole sana kwa yote yaliyotokea, lakini hata hivyo nilikuwa nyuma yako. Nilikuwa nyuma yako mwanangu, siku zote nikikusaidia. Ninajua ulikuwa ukitawaliwa na nguvu za mwanamke mchawi, lakini sasa uko salama binti yangu, ingawaje umebakiza mtihani mmoja sasa. Mtihani? Una maana gani mama? Kumwokoa baba yako. Kalunde mwanangu, baba yako yuko hatarini na mama yako wa kambo pamoja na mwanaume wake wanapanga mpango wa kumuua sasa. Kwa hivyo nitakupa uwezo na maono mwanangu, ili umsaidie baba yako, usije ukabaki yatima mwanangu kipenzi. Mama, kwa nini mama mdogo anakuwa ni mkatili namna hii? Mali. Ndiyo, ni mali mwanangu. Siku moja ukikua utaelewa hii dunia ina mambo mengi sana. Fedha, tamaa ya kuishi maisha mazuri ndivyo vilivyomfanya mama yako mdogo kuwa hivyo, kwani hata mimi aliniua. Jamani mume wangu, sasa ndio tabia gani hiyo? Yaani mtoto wa kike nimekaa jikoni, nimejihangaisha, nimeunguaungua, nimejikata kwa ajili ya kuandalia chakula. Umekaa hapo unakiangalia chakula wala huli jamani. Kula mume wangu, nimekuwekea matunda mume wangu kipenzi, kwanza uli fresh core. Madaktari wanasema tule vyakula matunda matunda kwa wingi, tusisubiri kuumwa. Kula jamani mume wangu, kubembelezeje sijui.
Nitakula tu. Mambo nafikiria, kichwa changu hakiko sawasawa, wala usijali.
Mambo gani hayo yanayokufanyia uibize kudharau chakula cha mkeo? Yaani jamani, wanaume wengine watu tunavumilia tu, lakini hizi si dharau hizi. Nimeandaa chakula mimi kwa mahaba yote, mtu huli umekaa hapo tunajifikirisha fikirisha. Kula mume wangu jamani, kuwazawaza nako kunaleta ugonjwa jamani. Kula baba, usije ukanifia mwenzako nikakosa wa kunistiri. We Kalunde, umeingiaje hapa? Mbona ghafla bin vu? Baba, acha kula hayo matunda. Mama mdogo, kwa nini unakuwa ni mwenye roho mbaya kiasi hiki? Umemuua mama yangu kwa sababu ya tamaa zako, hukuridhika, bado unataka kumuua na baba yangu, ingawaje ulitaka kuniua na mimi pia. Sasa leo utakula haya matunda wewe mwenyewe. We Kalunde, tafadhali, hayo matunda ni yale kivipi vipi? Umeona roho hivyo? Matunda ya mme wangu nimemwandalia mme wangu apate fruits kwanza, alainishe koo, alafu ndo apate kifungua kinywa, halafu aje kupata kifungua kinywa cha ndani. Wewe mbona unaingilia mambo ya wakubwa? Nile matunda hiyo vipi? Nile matunda kwio. Mama mdogo, haya matunda utayala ili tuthibitishe kuwa yako salama. Ninafahamu kwenye haya matunda umeweka sumu ili umue baba yangu. Roho zako kamwe hazijawahi kubadilika. Sumu? Yaani kama hayo matunda ana sumu umeweka wewe, unataka umwe baba yako urithi mali. Mtoto mfedhuli, unaanza kuongea vitu vikubwa usivyovijua. Mwanzo mwanangu Mariamu hivi hivi amekula sumu, leo tena unaongelea habari za sumu. Hayo matunda mimi nahusiana nayo vipi kuwa na sumu? Kama yana sumu wewe ndo umeweka, nakwambia.
Ete, hebu tusikilizane jamani. Mbona hatuelewani? Huyu sumu, huyu umeweka, huyu sijaweka. Zinduna, nataka kujua kwenye haya matunda kuna nini?
Mie tena ndo naulizwa? Asa mi najua nini mme wangu kuhusu matunda? Mi najua kwenye matunda kuna tunda na matunda yake humo ndani ukitoa maganda.
Hey, ni vizuri sana.
Sasa ni kwa nini ulikuwa unanilazimisha mimi nile matunda haraka haraka? Nataka kujua ni kwa nini ulikuwa ukinilazimisha mimi kula. Zinduna, nimeelewa kitu sasa. Kila kinachoendelea kwenye hii nyumba nimepata picha halisi. Hivi we mwanamke, ulitaka nikufanyie nini? Mbona ni adui mbaya na mkubwa kwenye maisha yangu? Zinduna, tusipoteze muda. Umebakisha machaguo mawili tu kutoka muda huu. Aidha kujaribu haya matunda kwa kuyala, ama mimi na wewe ndoa yetu iishie hapa leo leo. Siwezi kuishi kama mtu nisiye na amani, na wakati naishi maisha haya nikitafuta amani na furaha, natafuta pesa ili niwe mwenye amani na furaha, si kuishi maisha haya yenye wasiwasi. Utachagua kati ya hayo mawili Zinduna, aidha ule matunda, aidha leo ndoa ife.